Naam, ndugu mpenzi mtazamaji wa Istiqama Swahili TV, amani ya Allah, rehma zake na baraka zake zikufikie hapo ulipo. Ni matumaini yetu kwamba umzima wa afya, na kama una ugonjwa wote basi Allah atakupa shifa. Napenda nikukaribishe katika mwendelezo wa vipindi vyetu ambavyo tunaviendesha ndani ya channel yetu hii ya Istiqama Swahili TV. Na leo hii basi kwa mnasaba wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi tunakuletea mada muhimu sana ya kuhusiana na fadhila za Ramadhani. Usiondoke hapo ulipo katika kio chako ili ufaidike na mengi ambayo mgeni wetu hapa anatuelimisha, na ukiipata video hii basi usahau kuwatumia na wengine na wao wafaidike. Wakifaidika wao na wewe unalo fungu lako katika thawabu. Utakuwa nami katika kipindi hichi Tariq bin Hafidh bin Salim Al-Ghaithi, sambamba na mgeni wetu ambaye ni Sheikh Sultan Ar-Riyami, ambaye ni mwalimu wa Mahad Istiqama iliyopo Tunguu. Kwanza kabisa ndugu mtazamaji, napenda nikukumbushe kwamba ikiwa ndo mara ya kwanza kuingia katika channel hii au ndio mara ya kwanza kuiona video hii, basi usahau kusubscribe ili uwe wa mwanzo kuvipata vipindi hivi ambavyo tunaviendesha. Napenda nimkaribishe Sheikh Sultan awasalimie watazamaji na tuendelee na kipindi. Sheikh Sultan, tafadhal.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu watazamaji wa TV ya Istiqama Swahili, tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye katujalia kuweza kuhudhuria katika chaneli hii kwa ajili ya kushirikiana na nyinyi katika yale ambayo yanayohusiana na dini yetu tukufu ya Uislamu. Kwa hiyo tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuafikishe na atupe wepesi kuweza kuyafikisha yale ambayo tumekusudia kuyafikisha.
Amin. Shukrani sana Sheikh Sultan. Sheikh Sultan, mada yetu hapa leo ni Ramadhani na fadhila za Ramadhani. Tunaambiwa kwamba Ramadhani ni mwezi wa maghfira na mwezi wa rehma na mwezi wa kuachwa huru na moto. Ndugu mtazamaji, leo tunafundishwa kuhusiana na fadhila za Ramadhani. Je, unajua nini Ramadhani? Na je, unajua mambo ya kuyafanya ili upate radhi za Mwenyezi Mungu? Na je, pengine kuna mambo unayafanya ikapelekea kwamba funga yako isikubaliwe? Je, unajua mambo hayo? Yapo mambo ambayo ukiyafanya basi ni sawa sawa na umefunga bure, ni bora ukala. Sasa ili kujua mambo haya, kuwa nasi mwanzo hadi mwisho wa kipindi chetu ili ufaidike na mengi ambayo uliokuwa huyajui na huyafahamu toka mwanzo. Sheikh Sultan, Ramadhani, labda utuambie kwanza Ramadhani ni nini na kwa nini ukawa mwezi mtukufu huu? Maana tunaambiwa ni mwezi mtukufu Ramadhani. Kwa nini mwezi mtukufu? Miezi iko mingi. Sasa kwa nini mwezi mtukufu na nini Ramadhani? Naam, Sheikh Sultan.
Naam, Sheikh Tariq, swali lako kuhusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Naam.
Ramadhani kila mmoja wetu madamu ni Muislamu basi anafahamu nini maana ya Ramadhani.
Naam.
Hata Waarabu wanamsemo unasema kwamba minal mu'dhilati tawdihul wadhihati, yani katika jambo gumu sana kuweka wazi kitu ambacho kiko wazi.
Naam. Naam.
Kwa hiyo kila Muislamu ambaye anaishi katika jamii ya Kiislamu, kazaliwa katika familia ya Kiislamu, bila shaka anafahamu nini maana ya Ramadhani. Kwa hiyo si rahisi kuweza kuelezea maana yake Ramadhani ni kitu gani, lakini kwa ufupi ni kwamba Ramadhani ni mwezi ambao kila mmoja wetu anaufahamu na anaufahamu ule utukufu wake, na ni mwezi ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala kauteua kwa ajili iwe ni kama chombo kinachobeba moja katika nguzo kubwa za Uislamu ambayo ni nguzo ya funga.
Ndio. Ndio. Naam. Naam.
Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, buniya alislamu ala khamsin, shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa iqami sala wa ita'i zaka wa sawmi Ramadhan wa hajji albaiti man istata'a ilayhi sabila.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam. Naam.
Hadithi hii Mtume sallallahu alayhi anabainisha kwamba nguzo ambazo Uislamu unajengeka juu yake ni tano.
Naam.
Ya kwanza ni kushuhudia kwamba hakuna mola pasiye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Muhammad ni mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na mja wake.
Naam. Naam. Ndio.
Na ya pili ni kusimamisha swala, na ya tatu ni kutoa zaka, na ya nne ni kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, Na ya tano ni kufanya hija kwa yule mtu ambaye ana uwezo kufanya hija.
Naam. Ndio.
Kwa hiyo tunakuta kwamba katika hadithi hii Mtume sallam tayari kaeleza ya kuwa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani Allah Subhanahu wa Ta'ala kaeka ndani yake ibada ya kufunga.
Naam. Naam.
Na ndio maana mwezi mtukufu wa Ramadhani ukapata utukufu.
Naam.
Umepata utukufu kwanza kabisa kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala kajalia ndio wakati ambao imeteremka Qur'an al-Karim. Yani maulama wanasema kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anapotukuza nyakati au anapotukuza sehemu ni kwa sababu ya matukio matukufu ambayo yametokezea ndani yake.
Naam. Ndio.
Mara nyingi inakuwa hivyo.
Naam.
Mfano sisi tunajua katika tarehe za Kiislamu kuna siku inaitwa Yaumu Ashura ambayo Waislamu wanakuwa wanafunga katika mwezi wa Muharram.
Naam. Ndio.
Kiangalia kwamba siku hii imetukuzwa kwa sababu kuna matokeo mbalimbali yalitokezea katika tarehe.
Naam.
Lakini pia tukisoma tunakuta kuna siku ya Arafa ambayo inajirejea katika kila mwaka wa Kiislamu.
Ndio, ndio.
Kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala akaitukuza? Kwa sababu kuna matokeo kadhaa yametokezea katika siku kama ile.
Kweli.
Kwa hiyo pia mwezi wa Ramadhani umepata utukufu. Allah Subhanahu wa Ta'ala akautukuza, ukatajwa katika Qur'ani kwa sababu imeteremka ndani yake Qur'ani al-Karim.
Naam.
Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Baqara, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi al-Qur'an.
Naam.
Huo ni mwezi wa Ramadhani ambao imeteremshwa ndani yake Qur'ani al-Karim.
Qur'an. Naam.
Kwa hiyo kwa ajili hiyo ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akautukuza huu mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Naam. Okay. Shukran sana Sheikh Sultan. Labda tunaambiwa kuna fadhila nyingi za katika mwezi wa Ramadhani au kufunga mwezi wa Ramadhani.
Naam.
Labda unaweza kututajia hizo fadhila za kufunga mwezi wa Ramadhani?
Naam, asante. Mwezi wa Ramadhani umepata fadhila nyingi sana.
Naam.
Kuna mambo mengi sana ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala kaukirimu mwezi huu. Ukiachia kwamba kuna hiyo ibada ya funga. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akaukirimu kwa mambo mengine mengi sana ambayo pia yanaambatana na hiyo hiyo ibada ya funga.
Naam.
Mfano katika hayo, Allah Subhanahu wa Ta'ala kajalia kwamba ni mwezi wa watu kusamehewa.
Ndio.
Watu wanasamehewa.
Ndio.
Milango ya pepo inafunguliwa.
Ndio.
Milango ya moto inafungwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anamjalia yule mja wake anakuwa na nguvu kubwa sana ya kuweza kumtii na kuepukana na maasi.
Ndio.
Ndio maana katika hadithi ambayo kaipokea Imam Tirmidhi amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha jaa awwalu laylatin min Ramadhan futihat abwabul janna wa ughliqat abwabun nari wa suffidat ash-shayatin.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Unapokuja usiku wa mwanzo katika mwezi wa Ramadhani, basi hufunguliwa milango ya pepo na hufungwa milango ya moto, na pia sufidat ash-shayatin, wanafungwa mashaitani.
Ndio. Naam.
Wanafungwa mashaitani. Wa yunadi munadin, hadithi inaendelea inasema kwamba na Allah Subhanahu wa Ta'ala anamuamrisha mwenye kunadi awanadie watu, anawaambia ya baghi alkhairi aqbil, ewe ambaye unapenda kufanya khairi zidisha kufanya khairi katika mwezi huu.
Naam.
Wa ya baghi sharri aqsir, na we ambaye unataka kufanya shari, unapenda kufanya madhambi, aqsir, yani punguza, uache kufanya madhambi katika mwezi huu.
Ndio.
Wa inna lillahi fi kulli laylatin min Ramadhan utaqa wa dhalika fi kulli laylatin. Hadithi inasema na kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala katika huu mwezi wa Ramadhani, katika kila usiku Allah Subhanahu wa Ta'ala ana waja wake maalumu ambao anawachagua kwa ajili ya kuwakomboa kutokana na moto wa Jahannam.
Naam.
Na hili linafanyika katika kila usiku wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, katika siku 30.
Katika siku 30. Naam.
Kwa hiyo hapa tunakuta kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala au Mtume sallallahu alaihi wasallam anaelezea maana yake baadhi ya hizi fadhila, na hii ni kama kinaya, ni fumbo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam akataka kulipiga katika hii hadithi kuonyesha namna gani Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyokuwa tayari sana kuwasamehe watu kutokana na makosa yao, hususan katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani.
Naam. Naam.
Lakini pia katika fadhila za mwezi mtukufu wa Ramadhani ni Allah Subhanahu wa Ta'ala kajalia Yale matendo mema ambayo mtu anayafanya katika mwezi wa Ramadhani yanatofautiana ikiwa atayafanya katika masiku mengine.
Naam. Ndio.
Sawa?
Naam.
Yani ile sala ya sunna ambayo utaiswali katika mwezi wa Ramadhani itatofautiana na sala ya sunna ambayo utaiswali katika miezi mingine.
Naam. Mengine. Naam.
Ukitoa sadaka katika mwezi wa Ramadhani ni tofauti na kutoa sadaka katika miezi mingine.
Mengine. Naam.
Bali imekuja katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, al-umratu fi Ramadhan ta'dilu hajjatan, umra katika mwezi wa Ramadhani ni sawasawa na mtu kuhiji.
Naam. Naam. Naam, mashallah.
Sasa angalia hapa umra ambayo ni ibada ya sunna.
Naam.
Maulama wengi wanasema kwamba umra ni katika sunna, japo kwamba kuna khilafu baina maulama. Wako waliosema kwamba umra pia ni katika mambo ya wajibu, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hii hadithi, umra ambayo mtu ataifanya katika mwezi wa Ramadhani ni sawasawa na kufanya hija katika miezi mingine.
Fardhi. Naam. Miezi mingine. Naam.
Kwa hiyo hii pia ni katika fadhila kubwa sana ambayo tunaipata katika mwezi wa Ramadhani.
Naam.
Ama tukija katika funga, basi kwa kuwa funga ndiyo ambayo imehusishiwa maana yake mwezi huu wa Ramadhani, basi utakuta maana yake fadhila zake ndio zimetajwa kwa wingi zaidi, mpaka kufikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man sama Ramadhan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, mtu ambaye atakayefunga Ramadhani imanan wa ihtisaban, akiwa ni mwenye kuamini, kwa maana kwamba yeye anaamini ya kwamba ile funga, ibada ile ya funga Ramadhani ni wajibu juu yake, si kwamba anafunga tu kwa sababu ya kuwaiga watu.
Naam. Ndio. Naam. Naam. Ndio.
Kaona watu pengine katika familia yake wanafunga, kwa hiyo ikarithi ile ibada kutoka katika familia yake, au jamii anayoishi watu wanatekeleza ile ibada, na yeye akaona haya, labda ikiwa hakufanya ile ibada basi watu watamdharau, watamkejeli, watamuondoshea heshima yake.
Naam. Ndio. Naam.
Kwa hiyo ikawa anafanya bila ya kuwa na imani.
Ndio.
Kwa hiyo Mtume sallam katika hii hadithi, ili mtu apate zile fadhila za kutekeleza funga katika mwezi wa Ramadhani, kataja masharti mawili,
Ndio. Naam.
na ni muhimu kwa watazamaji waweze kuyazingatia na kuyachunga sana haya masharti wakati tunapotekeleza hii ibada ya funga.
Naam, naam.
Sharti ya kwanza, imanan, ni kwamba mtu anatakiwa awe na imani, yani ana imani na kuitakidi kabisa katika moyo wake kwamba ile ibada anayoifanya katakiwa na Allah aitekeleze.
Ndio. Naam.
Hilo jambo la kwanza, Sheikh Tariq.
Ndio, ndio.
Jambo la pili, ihtisaban. Ihtisaban maana yake ni kutarajia malipo, na hapa maulamaa wametabahari sana katika kufafanua hiyo maana ya kutarajia malipo ni kitu gani.
Ndio. Naam.
Imam Salim rahimahullahu taala katika Sharhu Al-Musnad kaelezea akwali mbalimbali za maulamaa katika kuelezea hii maana ya ihtisab maana yake nini.
Ndio.
Baadhi yao wanasema maana yake ni kwamba mtu anafanya ikhlasu lillah, yani anatekeleza ile ibada ya funga akiwa anatakasa nia kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, si kwa ajili ya kuonesha watu au kwa ajili ya kupata sifa kwa watu, ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Wa ta'ala. Naam. Naam.
Ndio maana ihtisaban.
Naam.
Lakini pia baadhi ya maulama wakasema ihtisab maana yake ni kwamba mtu anafanya akiwa karidhika katika moyo wake, maana yake asije akahisi maudhi au akahisi labda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaeka hii ibada kwa ajili ya kumtesa au kumwadhibu au kalazimishwa.
Au kalazimishwa. Naam.
Anafanya akiwa na nafsi ambayo iliyoridhika katika kutekeleza ile ibada ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala kaiweka juu yake.
Naam. Ndio, ndio.
Kwa hiyo hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja akaeleza malipo sasa.
Aha.
Mtu ambaye atakaifanya hiyo ibada kwa masharti ambayo tumeyataja hayo, imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, atasamehewa yale madhambi ambayo yalotangulia katika madhambi yake madogo madogo.
Hayo mawili. Naam. Sawa. Ndio, ndio. Ofa kubwa sana hiyo.
Naam, bila shaka ni ofa kubwa sana mtu kusamehewa madhambi yako lazima.
Naam. Naam. Lakini masharti mawili yafuate. Naam.
Na hadithi nyingine katika Sahihi Muslim inatilia mkazo hadithi hii.
Naam. Naam.
Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, as-salawatu al-khamsu wal-jum'atu ila al-jum'a wa ramadhanu ila ramadhan mukaffiratun lima bainahunna idha ijtunibat al-kaba'ir.
Ndio. Naam. Naam. Naam.
As-salawatu al-khams, sala tano, wal-jum'atu ila al-jum'a, na Ijumaa mpaka Ijumaa nyingine, wa ramadhanu ila ramadhan, na Ramadhani moja kwenda katika Ramadhani nyingine.
Naam. Naam. Ndio.
Kwa maana kwamba mtu ambaye atakayekuwa katekeleza ibada hizi, katekeleza ibada za sala tano, akatekeleza ibada ya sala ya Ijumaa, lakini pia akatekeleza ibada ya funga ya Ramadhani.
Naam.
Mukaffiratun lima bainahunna. Mtume sallallahu alayhi anasema mambo haya yanapelekea mtu kufutiwa madhambi yake, tena yale madhambi ambayo yatakayokuwa baina ya Ramadhani ile na Ramadhani nyingine.
Ijayo. Naam. Sawa sawa.
Idha jtunibatil kabair, pindi itakapokuwa mtu kajiepusha kutokana na madhambi makubwa.
Makubwa. Naam.
Na hii ni faida nyingine.
Naam.
Pale katika ile hadithi ya mwanzo tumepata faida kwamba ili mtu asamehewe dhambi zake basi lazima awe wakati anatekeleza ile ibada ya funga awe na imani na kutarajia malipo.
Naam. Naam, naam.
Lakini sasa hivi tunapata faida nyingine, ili mtu asamehewe dhambi zake hizo ndogo ndogo lazima ajiepushe na madhambi makubwa.
Ndio. Kwa hiyo Sheikh Sultan, hapo tunapata faida kwamba kama mtu yani atatekeleza ibada zote hizi za swala na akaswali na Ijumaa na Ramadhani, atajikuta kwamba anafutiwa madhambi, lakini akijiepusha kwamba yeye atakuwa hana dhambi manake, yani kwamba akijiepusha na madhambi makubwa, na sio kwamba afanye makusudi kwamba mimi naswali lakini nafanya madhambi nitasamehewa tu.
Sasa Naam, naam. Naam, yani lazima kwamba mtu ajiepushe na madhambi makubwa yani. Yani sasa mathalan Sheikh Tariqi, kuna baadhi ya ndugu zetu Waislamu bila safi shadidi, yani kwa masikitiko makubwa, na Allah Subhanahu wa ta'ala tuongoze sisi na wao, yani ni kwamba baadhi yao mtu anaweza akatekeleza ibada ya funga lakini ikawa pengine hasali.
Naam. Naam. Naam.
Mtu hasali, na kuacha kusali ni katika madhambi makubwa sana, mpaka baadhi ya maulama wakafikia kwamba wakasema mtu anaingia katika ukafiri ikiwa anaacha kusali.
Ndio. Naam.
Sasa vipi mtu kama huyu atakuwa anafunga lakini hasali?
Ndio.
Basi bila shaka ile funga yake haitoweza kumdhaminia maghfira, yani msamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam. Naam.
Kwa hiyo lazima mtu ajiepushe kutokana na madhambi makubwa.
Naam. Ndugu mtazamaji, tukiendelea na kipindi chetu huku katika fadhila za Ramadhani. Kwa hivyo tunaambiwa yani jitahidi sana isije ikatoka Ramadhani na yani tunaambiwa amekula hasara, au sio Sheikh Sultan?
Naam.
Amekula hasara mtu ambaye Ramadhani imeingia ikatoka na hajasamehewa, au sio?
Naam.
Kwa hivyo jitahidi sana sisi na wewe kufanya ibada kwa ikhlas na inavyotakiwa, ili Ramadhani ikitoka tumevuna katika mwezi wa Ramadhani na tumesamehewa madhambi yetu. Sheikh Sultan, tunaona katika mwezi wa Ramadhani watu wengi misikitini wanajitahidi sana kusoma Qur'ani kuliko miezi mingine. Manake utakuta yani watu wamekaa baada ya swala wanasoma Qur'ani, wengine wanashindana kwa khitma zile, yani wanasoma Qur'ani kwa sana, manake tofauti na mwezi mwingine. Hata ile athari unaiona misikitini baina mwezi mwingine na miezi Ramadhani. Sasa kuna umuhimu gani au kuna faida gani za kusoma Qur'ani ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani?
Asante. Kwa hiyo kama tulivyoeleza mwanzo kwamba kuna uhusiano mkubwa sana baina ya Qur'ani na baina ya Ramadhani.
Naam.
Allah Subhanahu wa Ta'ala kajalia kwamba Ramadhani ipata utukufu kwa sababu imeteremshwa Qur'ani ndani yake.
Naam, naam.
Kwa hiyo kuna uhusiano, alaka watida baina Ramadhani na baina al-Qur'an.
Naam.
Kuna mahusiano makubwa sana baina ya Ramadhani na Qur'ani.
Naam.
Na kwa sababu kwanza ule ujira unakuwa unaongezwa katika mwezi wa Ramadhani kama tulivyoeleza pia.
Naam.
Kwa hiyo Mtume sallam aliposema kwamba man qaraa harfan min kitabillah falahu bihi hasana wal hasanatu bi'ashri amthaliha, mtu ambaye atakayesoma harifu moja tu katika Qur'an al-Karim basi atapata jema moja, na kila jema mtu atalipwa kwa thawabu 10.
Naam. Naam. Amthali, naam. Naam. 10. Naam.
Kisha akasema Mtume sallam, la aqulu alif lam mim harf walakin alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harfun.
Harfun, naam. Naam.
Sisemi kwamba alif lam mim yote hizi herufi tatu kwamba ni herufi moja, bali alifu inakuwa ni herufi peke yake na mim ni herufi peke yake na lam pia ni herufi peke yake.
Naam. Herufi moja. Naam. Naam. Kwa hiyo hapo sababu 30.
Kwa maana kwamba mtu atakayesoma alif lam mim atakuwa kalipwa thawabu 30.
Sababu 30, naam.
Sasa ikiwa mtu anasoma hii Qur'ani katika siku za kawaida anapata ujira kama huo, basi vipi itakuwa ikiwa atasoma katika mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Naam. Wa Ramadhani. Naam.
Kwa hiyo bila shaka Waislamu waifahamu ule utukufu na waifahamu maana yake ile fadhila ya Qur'ani al-Karim, na ndio maana wakawa wanakithirisha sana kuisoma katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Wa Ramadhani. Naam.
Lakini pia ni kwa sababu hata Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam kisoma katika hadithi iliyokuwa sahihi, alikuwa anajiwa na Jibril alayhi salam.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam. Naam.
Jibril anakuja maalum kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuja kumsomesha katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Naam.
Imekuja katika hadithi ambayo kaipokea Imam Bukhari kwa njia ya Abdullah bin Abbas radhiallahu anhuma, Amesema kwamba kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajwada an-nas, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ajwada an-nas, ni mkarimu kuliko watu wote.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam. Naam.
Wa kana ajwada ma yakunu fi Ramadhan, na alikuwa lakini anakuwa ni mkarimu zaidi katika mwezi wa Ramadhani.
Naam.
Hina yalqahu Jibril, wakati anapokutana na Jibril alayhi salam.
Naam.
Wa kana yalqahu fi kulli laylatin min Ramadhan fayudarisuhu alquran.
Mashallah.
Alikuwa Jibril anakutana na Mtume sallallahu alayhi wasallam
Na Ramadhani.
katika usiku wa Ramadhani, kila usiku wa Ramadhani anakuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, anakutana naye na anamsomesha Qur'an al-Karim.
Naam.
Wala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ajwadu bil khairi min ar-rih al-mursala, na Mtume sallallahu alayhi wasallam huwa ni mkarimu kufanya khairi katika mwezi wa Ramadhani kuliko hata upepo ambao ulioachiwa.
Naam.
Kwa hiyo hapa tunakuta kwamba hata Mtume sallallahu alayhi wasallam yale matendo yake yalikuwa yanawaonyesha Waislamu kwamba wawe na hima kubwa sana katika kusoma Qur'ani katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Naam. Naam.
Na haya ndiyo ambayo walioyafahamu watu wema waliotangulia.
Ndio.
Ukisoma maana yake katika vitabu mbalimbali vya tarehe, vya sira za watu wema, basi utakuta walikuwa wanajihimu sana kuisoma Qur'ani al-Karim katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kuliko katika miezi mingine.
Wa Ramadhani. Naam.
Ijapo kwamba hatusemi kwamba mtu awe anaishughulikia Qur'ani katika mwezi wa Ramadhani peke yake, kama ilivyokuwa ni adabu kwa baadhi ya Waislamu.
Naam.
Baadhi ya Waislamu wanaihama Qur'ani. Pengine mtu mwaka mzima hakusoma Qur'ani isipokuwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ndo anafungua msahafu.
Ndio.
Hii sio sahihi, bali Muislamu anatakiwa katika miezi yote aisome Qur'ani, lakini ile himma ya kuisoma Qur'ani izidi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Naam. Katika mwezi wa Ramadhani. Naam.
Na imetajwa manake kwa baadhi ya watu wema ile namna walivyokuwa wakitukuza Qur'ani katika mwezi wa Ramadhani, mpaka baadhi yao walikuwa wanaacha kazi zao.
Naam.
Mtu anaacha pengine biashara yake, anakaa nyumbani kwake kwa ajili ya kuisoma Qur'ani Karim.
Kusoma Qur'an. Naam.
Kuna wengine walikuwa wanaacha mpaka madarsa, ambalo ni jambo la kheri.
Naam.
Darsa ya msikiti mtu alikuwa anasomesha, anaacha kusomesha watu kwa ajili kwamba ajipinde katika Qur'ani Karim.
Apate muda wa kusoma Qur'an.
Naam.
Naam.
Lakini kuna wengine walikuwa wanajitahidi pengine kwa siku 10 amalize Qur'ani Karim.
Ndio.
Kuna wengine kwa siku 3 amalize Qur'ani Karim.
Naam.
Mfano katika watu wema mmoja anaitwa Qatada, anasema kwamba alikuwa katika mwezi wa Ramadhani katika kila siku 3 anapata khitma moja.
Mashallah.
Ikisha katika 10 la mwisho katika kila siku moja anapata khitma moja.
Khitma moja. Kwa maana kwa siku unasoma juzu 30.
Naam.
Naam.
Kwa hiyo Waislamu tunatakiwa tujitahidi sana katika mwezi wa Ramadhani kukithirisha katika kusoma Al-Qur'ani Al-Karim.
Naam. Naam.
Na imekuja katika hadithi, angalia namna Mtume sallallahu alayhi wasallam anavyofungamanisha baina ya Qur'ani na Ramadhani.
Naam.
Imekuja katika hadithi, innal Qur'ana wa Ramadhan yushaffi'ani lil'abd. Katika vitu ambavyo vitakuja kumuombea mja mwema siku ya Kiyama ni Qur'ani na Ramadhani.
Naam. Kuna mafungamano hapo.
Kuna mafungamano.
Naam.
Fayaqulu al-Qur'an, Qur'ani itakuja kusema kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ay Rabb, e Mola wangu, mana'tuhu an-nawm fashaffi'ni fihi, nilimzuilia yeye kulala usiku, basi nakuomba unikubalie uombezi wangu kwake yeye.
Naam. Naam. Naam.
Na funga pia itakuja kusema kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ay Rabb, e Mola wangu, mana'tuhu at-ta'ama wash-sharab fashaffi'ni fihi, nilimzuilia huyu kula na kunywa mchana wa Ramadhani, fashaffi'ni fihi, basi nakuomba unikubalie uombezi wangu kwa mtu huyu.
Naam. Naam. Kwake. Naam. Sawa sawa.
Nafikiri tayari imefahamika hapo kwamba yani kwa nini manake watu wanatakiwa wajitahidi kuisoma Qur'an al-Karim katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Kusoma Qur'ani katika mwezi wa Ramadhani. Sawa sawa. Shukran Sheikh Sultan. Sheikh Sultan, katika alama moja pia ya kuingia mwezi wa Ramadhani na kitu tofauti ni kuwepo swala za tarawehe, kwamba tunaona watu wanajitahidi sana, wawahi watu wanachukua watoto wao kuna kusali tarawehe, lakini kuna mafungamano gani au tarawehe zina nafasi gani katika ibada za Ramadhani?
Naam. Na tarawehe ni pia katika ibada za pekee ambazo zipo katika mwezi wa Ramadhani peke yake.
Naam.
Haipatikani katika miezi mingine.
Naam.
Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alisali tarawehe kwa jamaa.
Naam.
Aliwasalisha masahaba sala tarawehe kwa jamaa.
Naam.
Lakini baadaye Mtume sana alipoona kwamba watu wamekithiri katika msikiti, Ikawa wanaitana wanakuja kwa ajili ya kusali nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Naam.
Mtume akahofia kwamba ile ibada isije ikafaradhishwa kwa wao. Kwa hiyo imekuja katika hadithi Bukhari, katika Musnad Imam Rabi', Mtume sallam katika usiku wa tatu au usiku wa nne hakutoka kwa masahaba.
Naam.
Alipokuja katika wakati wa alfajiri akawaambia, laqad raaitu ma sana'tum, nimeona vile ambavyo mlivyofanya katika ule usiku. Yani mmekuja wengi katika msikiti kwa ajili ya kunisubiria mimi kuja kukusalisheni katika sala tarawih. Walakinnani lam yamna'ni min alkhuruji illa anni khashitu an tufrad alaykum, lakini mimi hakuna kitu ambacho kimenizuia kwenu nyinyi kuja kukusalisheni isipokuwa niliogopea isije ikafaradhishwa kwenu nyinyi.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hiyo ibada hii ina fadhila nyingi sana na ina thawabu kubwa sana, na inazingatiwa ni katika qiyamul laili, ni katika qiyamul laili.
Naam.
Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man qama Ramadhan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi.
Kule imekuja man sama, huku man qama.
Naam, kule imekuja man sama, lakini hapa imekuja man qama, yule ambaye atakayesimama katika mwezi wa Ramadhani kwa kuamini na kutarajia malipo, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, yani akasimama kwa ajili ya kufanya ibada, basi huyu atasamehewa yale madhambi yake ambayo yaliyotangulia.
Naam. Man qama. Naam. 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 Ndio.
Kwa hiyo bila shaka sala tarawih ina fadhila kubwa, na kwa ajili hiyo tunatakiwa tushajiishiane sana katika mwezi wa Ramadhani watu kuweza kuisali sala hii.
Sala ya nini tarawih.
Naam.
Naam, Sheikh Sultan, tunatoa sadaka kawaida, tunatoa katika miezi mingine, lakini mashekhe wanatuhimiza sana tuzidishe kutoa sadaka katika mwezi wa Ramadhani. Sasa kuna umuhimu gani zaidi? Kwa nini muhimu zaidi kutoa sadaka katika mwezi wa Ramadhani?
Naam, Sheikh Tariq, ni kwamba kama tulivyoeleza mwanzo, mwezi wa Ramadhani ni tofauti na miezi mingine. Una fadhila kubwa na thawabu zake inakuwa ni tofauti na katika miezi mingine.
Naam.
Kwa ndio maana Waislamu wanakuwa wanajitahidi sana kutoa sadaka katika mwezi wa Ramadhani kuliko katika miezi mingine.
Naam.
Bali wengi katika watu ambao wana uwezo wa kutoa zaka, mara nyingi wakati ambao wanaozingatia zaidi kutoa zaka ni wakati ule wa mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Naam. Wa Ramadhani. Naam.
Pamoja na kwamba si lazima kwamba zaka itolewe katika mwezi wa Ramadhani.
Naam.
Zaka ni kwa mujibu wa vile mtu alivyoanza kutoa zaka yeye. Kwa hiyo alitakiwa manake aufuate wakati ule ule ambao alianza kutoa zaka katika mwaka wa mwanzo ambao yeye kaanza kutoa zaka.
Naam.
Lakini kwa sababu watu wanachunga zile fadhila za mwezi mtukufu wa Ramadhani, ndio maana ikawa watu wengi wanajitahidi kutoa sadaka na kutoa zaka zao katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Ndio. Ndio.
Na hivi ndivyo ambavyo ilivyopokelewa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ule ukarimu wake katika mwezi wa Ramadhani basi unakuwa unazidi zaidi kuliko katika miezi mingine.
Mengine. Naam.
Tumetaja hadithi pale, fala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajwadu bil khairi min ar-rih al-mursala, kwa hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuwa ni mwenye kufanya ukarimu katika kuwapa watu khairi, kuwafanyia watu khairi katika mwezi wa Ramadhani, min ar-rih al-mursala, kuliko upepo uliokuwa mkali.
Naam. Kali. Sasa. Naam.
Kwa hiyo bila shaka watu ambao wanafanya hivyo wamechukua jambo hilo kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam, Sheikh Sultan, muda ukituacha mkono, nadhani baki na dakika chache. Labda tukuombe utupe nasaha kwa waumini kuhusiana na kufaidika na mwezi huu wa kheri ambao unatujia. Tupe nasaha zako Sheikh Sultan.
Naam, Sheikh Tariq. Nasaha ambazo zinaambatana na maudhui ambayo tumezungumza ni kwamba Waislamu tunatakiwa tujihimu sana katika mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani ni mtukufu na ndani yake kuna matukufu mengi sana kama tulivyoyataja baadhi yake. Kwa hiyo Muislamu hatakiwi ikawa unaingia mwezi wa Ramadhani unatoka, lakini yeye kama kwamba hakuhisi ule utukufu wa ule mwezi.
Naam. Naam.
Yani anahisi kwamba mwezi wa Ramadhani ni sawa sawa na miezi mingine, hashughuliki wala hataharaki kufanya zile ibada, pengine kuhudhuria katika sala ya tarawehe, kuhudhuria katika madarsa, kusoma sana Qur'an al-Karim, kuhudhuria katika sala za jamaa.
Ndio. Naam. Naam. Ndio, ndio.
Muislamu anatakiwa abadilike katika mwezi wa Ramadhani, asiwe kama anavyokuwa katika miezi mingine.
Ndio. Ndio.
Na kama ilivyokuja kwa watu wema, baadhi yao walikuwa wakisema, mfano Jabir bin Abdullah radhiallahu anhu katika masahaba alikuwa anasema, wala yakun Yaumu saumika wa yaumu fitrika sawaa, isiwe ile siku ambayo unayofunga na siku ambayo hufungi zisije zikawa sawa siku mbili hizi.
Naam. Naam.
Lazima iwe kuna utofauti.
Naam. Kuna athari fulani.
Kuna athari.
Naam.
Uonekane kwamba ni mtu tofauti ukiwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Naam. Naam.
Lakini pia nasaha nyingine ni kwamba tujitahidi sana kujirekebisha. Mwezi wa Ramadhani ni madrasa, ni chuo hichi kimekuja kwa ajili ya kutulea, kutusafisha kutokana na madhambi tuliyokuwa nayo.
Naam. Ndio. Naam.
Kwa hiyo Muislamu anatakiwa ajirekebishe, aache yale madhambi ambayo pengine alikuwa akiyafanya kabla, afanye, maanake mwezi wa Ramadhani ndio kama madrasa, ni chuo ambacho kinamlea yeye kwa ajili ya kumwepusha kutokana na yale madhambi ambayo alikuwa akiyafanya hapo kabla.
Naam. Naam.
Mmoja katika washairi anasema, ya dha alladhi ma kafahu adhambu fi rajabi hatta asa rabbahu fi shahri sha'bani, ewe ambaye hayajakutosha madhambi katika mwezi wa Rajab mpaka ukamuasi Mola wako katika mwezi wa Shaabani.
Mashallah.
Laqad adallaka shahru sawmi ba'dahuma, basi tambua kwamba tayari umekufunika wewe mwezi wa funga baada hii miezi miwili.
Naam.
Fala tusayirhu aidan shahra isyani, basi usije ukaugeuza mwezi huo ukaufanya pia ni mwezi wa kufanya maasi.
Maasi. Naam.
Kwa hiyo tujitahidi na tujichunge katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Ramadhani.
Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ulivyotaja amesema, raghuma anfu mri'in dakhala alayhi Ramadhan thumma kharaja wa lam yughfar lahu, imedhalilika pua ya mtu ambaye imeingia kwake yeye mwezi mtukufu wa Ramadhani ikisha ukatoka na ikawa yeye hakusamehewa madhambi yake.
Naam. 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 Hasara kubwa.
Hii ni hasara kubwa.
Naam.
Naam.
Naam. Shukran sana Sheikh Sultan. Ndugu mtazamaji, nadhani tumefikia ukingoni mwa kipindi chetu. Nadhani umefaidika kwa mengi ambayo Sheikh Sultan hapa ametufahamisha na ametufundisha. Kwa hivyo tujitahidi, mwezi wa Ramadhani ukiingia, ukitoka, basi tusiwemo katika wale ambao wamekula hasara, bali tuvune mithawabu mingi na zile ibada ambazo tunazifanya katika mwezi wa Ramadhani, basi tuendelee nazo kuzifanya katika mwezi ya kawaida, kwa sababu Mungu hayupo mwezi wa Ramadhani tu, Mungu yupo miezi yote. Mwenyezi Mungu yupo kila pahala na kila muda. Kwa hivyo ni matumaini yetu kwamba umefaidika na mengi. Usikose kutufuatilia katika vipindi vijacho, ili tunakuandalia mada muhimu ambazo utazihitajia katika maisha yako na katika muamala wako wa kila siku. Nikumbushe kwamba ulikuwa nami Tariq bin Hafidh bin Salim Al-Ghaithi sambamba na mgeni wetu ambaye ni Sheikh Sultan Ar-Riyami. Nyuma ya kamera alikuwepo director wetu Sheikh Sud ambaye ametufanya hapa mimi na Sheikh Sultan tuonekane, akiwa na msaidizi wake ambaye ni Ustadh Khalid Al-Izkawi. Mpaka hapa tunasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum.